Na mtazamaji wa Umoja TV, asante sana kwa kutuchagua, asante sana kwa heshima ambayo umetupatia. Asante sana kwa wewe pia ambaye tayari umesubscribe Umoja TV, lakini kama bado fanya hivyo, ingia YouTube, then subscribe Umoja TV, lakini pia tembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter Umoja TV. Asante sana kwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana Mivumoni Madale kule jijini Dar es Salaam, wataalamu wa masomo ya lugha pamoja na sanaa, na hivi sasa na kutangazia nafasi kwa ajili ya kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2020. Tembelea tovuti yao ya www.patrickmissionschools.org. Mimi naitwa Esau Godwin, tafadhali andamana na mimi mpaka pale nitakapokuambia bye bye. Bibi, shikamoo, na majina yako ni yapi hasa?
Marahaba mjukuu wangu. Majina yangu naitwa Helena Kasala Mwaipasi. Helena jina langu na Kasala la ukoo kwa baba yangu, Mwaipasi ndio mzee huyu ambaye yuko hapa, mme wangu. Kwa hiyo mimi ndio majina yangu haya. Karibuni sana vijana.
Asante sana. Kwanza tunashukuru kwa mapokezi mazuri ambayo umetupatia.
Asante sana, nashukuru.
Sawa. Bibi, tunataka tuanze kufahamu harakati zako wewe mpaka kuingia kwenye siasa na uhusiano wa hizo siasa na Mwalimu ni zipi?
Aha. Uhusiano hasa mimi na Mwalimu ilikuwa ni mwaka 66 na 69. Lakini huko mwanzo katika mkoa huu wa Mbeya nilikuwa nimeanza mapema, kwa sababu na mimi wakati harakati za kutafuta uhuru nilikuwa binti mdogo, lakini habari nilikuwa nazo kama babu yenu huyu, yeye alikuwa ni mkubwa kwangu, lakini habari za kutafuta uhuru nilikuwa nazo. Na za Mwalimu nazo nilikuwa nazo katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Kwa hiyo nadhani hasa hasa kuzungumza naye ni mwaka 69 ambao nilikuwa mjumbe wa kamati kuu ya tano. Wakati huo ikiwa inatoka kila mjumbe mmoja mmoja kutoka kila mkoa. Ndio mimi nilikuwa mjumbe.
Kwa mkoa wa Mbeya ulitoka wewe?
Nilitoka mimi. Ndio.
Turudi nyuma kidogo, kipindi hicho wakati wewe uko binti, Mwalimu pamoja na babu yetu mumeo walikuwa kwenye harakati za kupambania uhuru. Hali ilikuwaje hapa katika mkoa wa Mbeya?
Hali ilivyo katika mkoa wa Mbeya nilivyokuwa nasikia ilikuwa nzuri sana. Maana wananchi walikuwa wanahitaji wapate uhuru. Mimi nilikuwa napata hasa habari kwa huyu mme wangu, na habari hasa za Mwalimu nilikuwa nazipata hasa kwa huyu mzee Mwaipasi. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana ambayo yalikuwa yanatokea, na Mwalimu alifanya kazi nzito sana kama nilivyokuwa nasikia, kwa sababu walifikia mpaka kumficha wakati wanamtafuta, lakini wakamficha na kumvalisha nguo ambayo sio ya kwake yeye. Kwa hiyo hicho kitu lakini ni kizuri sana, na Mungu amweke mahala pema peponi, kwa sababu alifanya kazi nzito kuokoa wananchi wake katika, ilikuwa wakati huo ilikuwa Tanganyika.
Msikilizaji wanavyosema kwamba nguo sio ya kwake, Mwalimu alikuwa ni mwanaume. Kwa hiyo akamvalisha nguo za kike ili afanane na mwanamke waweze kumtorosha kipindi kile ambacho wakoloni walikuwa wakimtafuta Mwalimu, kwa sababu walipata taarifa kwamba yuko hapa Mbeya. Baadaye tutaenda kwenye hiyo nyumba ili tukuoneshe ile nyumba ambayo waliweza kumtorosha Mwalimu. Ndio, nasikia pia bibi mumeo alikuwa anatumwa na Mwalimu kwa ajili ya kuwadhoofisha hawa wazungu. Ni kweli?
Kwamba alikuwa anatumwa, alikuwa anajituma yule mtu, kwa sababu alikuwa hapendi kabisa kutawaliwa na mkoloni, kwa sababu yeye alikuwa mtengeneza madawa hospitalini.
Sasa mkoloni, maana walikuwa wakoloni, masista wale waganga wakuu walikuwa wakoloni. Akija pale kuomba dawa kwamba nipe dawa, nampa dawa vizuri, lakini anapotoka anashindwa tu kumpa ngumi, ila anatoka na mlango mgongoni. Lakini walijua kabisa kwamba huyu mzee jinsi walivyo kwa muda ule, si walijua wakoloni kwamba wanafanya nini Watanganyika. Kwa hiyo kwa kweli naye yule alikuwa mtafutaji mkubwa. Hata tukienda kumsalimia akija hapa Mwalimu, tukienda kumsalimia Ikulu ndogo, wananiacha mimi, wanacheka wao jinsi walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo mimi ambaye nilikuwa sijui, sijafanya kitu, ndio walikuwa wanacheka wao huko wawili lakini tunakaa pamoja, ila wanacheka, wanazungumza jinsi yalivyokuwa yanafanyika. Basi mimi nabakia nimenyamaza kimya. Isipokuwa Mwalimu kwa kweli alifanya kazi nzuri vijana. Na tuendelee kumuombea Mungu amweke mahala pema peponi. Lakini hata huyu kijana aliyekuja, mnasikia nyie vijana?
Rais Magufuli nazungumza.
Huyu ndiye amekuja mahala pake pa Mwalimu, jinsi alivyokuwa anagombea, anataka uhuru na asimame yeye kulinda ule uhuru, alafu tena ndio amekuja kijana huyu. Kwa sababu naweza nikaeleza?
Ya, eleza tu.
Kwa sababu Magufuli kazi yake anayoifanya kwa kweli inatisha. Sio kutisha kwamba inamtisha mtu, ni kusema kufurahisha mtu, ila rohoni anasema mwe, huyu mtu mbona itakuwa inakuwa kama niyo ile. Vitu vinavyokwenda vinakuja, vitu ambavyo sisi tulikuwa hatuoni kwamba hela ipo ya kutumia, kumbe hela ipo. Ndege zinakuja, sijui magari yale ya nani, mwendo wa kasi.
Mwendo kasi.
Mwendo kasi ipo nani, lakini mimi kama bibi yenu mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimeona wakina Mwaipasi kama wangekuweko wangefurahi sana, wangekuwa wanaruka na ndege kwenda kumsalimia yule kijana. Lakini Mwalimu kazi yake aliyoifanya ndiyo inayokwenda mpaka sasa. Tunamshukuru kwa sababu maombi yake alivyoomba kwa Mungu kwamba mimi nahitaji uhuru, wananchi wangu wawe huru ili wafanye kazi zao kwa uhuru zaidi. Nadhani matokeo yameonekana. Yameonekana kwa sababu yeye hata kwa wanawake, mimi nazungumza hiki kitu, mko wangapi hapa? Wanawake wako wangapi? Wawili, Wako watatu.
Watatu.
Wanaume wangapi?
Wawili.
Wawili. Ndicho tulichoomba. Unasikia? Maana enzi hizo zilikuwa hakuna. Lakini tuliomba hasa mwaka 72 tulikaa Morogoro, tuliomba sana, tulisema Mwalimu, tunaomba tusaidie wanawake na sisi tufanane na nani? Na wanaume 50 kwa 50. Kwa hiyo unaona wamewazidi, wako watatu leo mko wawili. Kwa hiyo vijana wangu, mimi nasema kumfahamu Mwalimu nilimfahamu wakati ule wa kudai uhuru, vinaweza kusema.
Asante sana bibi. Mtazamaji wa Umoja TV, hapana shaka tumefahamu mambo mengi kumhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati. Kipindi hicho anakuja Mbeya na mambo mengi kumhusu. Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi naitwa Esau Gorin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.